Saa 3 dakika 14, tamati yetu ni pale 6 kamili mchana.
6 kamili mchana.
Kama ilivyo kawaida, unaweza kutusikiliza kupitia www.eastafricaradio.com.
EastAfricaRadio.com.
Tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook, Twitter. Usisahau channel yetu ya YouTube jamani, nayo inapatikana. Subscribe pale, bonyeza alama ya kengele ili upate kuona mambo mbalimbali ambayo yamejiri kupitia East Africa Radio. Jamani, sisi tunakupenda sana na tukiamka tukiwa hivi wenye nguvu na afya za kutosha, basi inakuwa ni furaha kwetu, kwa sababu kile ambacho tumekuandalia unakipata pasi na shaka yoyote.
Radio.
Mimi naitwa Yusta Msowoya, la super presenter, somo mwenye mwili wake jicho la miraba miwili, mtu mwenye kimo chake cha Anshi Mthabiti. Unanipata pale Instagram Yusta Msowoya la super presenter. Facebook follow page yangu Yusta Msowoya, somo mwenye mwili wake.
Minyama tu akipita minyama.
Minyama tu.
Tu inamwagika.
Haya bwana, mimi naitwa Rita Chualo. Jamani, karibuni mpaka 6 kamili za mchana. Niko pale Instagram na TikTok MC Rita underscore Chualo, YouTube MC Rita Chualo pamoja na Facebook.
Naitwa Asha Omar, napatikana Facebook na Instagram kama Asha Omar ya ASHEROMAR.
Huyo ndo biasha.
Ndiyo.
Jamani, kama ilivyo kawaida mambo yanakuwa ni mazuri sana. Sisi tunavyoanza Jumatatu hatutaki tuianze kizembe. Tunasema nyota njema
Kinyonge. Huonekana
Inaonekana toka asubuhi.
na siku nzuri bwana ni mwanzo wake.
asubuhi.
Siku nzuri haianzii mchana, inaanzia majira haya saa 3, tena kupitia Mama Mia ya East Africa Radio.
Yeah.
Hiyo hii misuli inayokazwa misuli ya nini?
Muona? Doreen bwana. Umenifurahisha.
Ondoa wasiwasi.
Karibu. Yaani hata usiwe na pressure.
Ehe.
Karibu huko nyumbani unajua.
Jamani, kama ambavyo tulikuambia, tupo na Doreen Mfinanga ambaye ni mtaalam kabisa wa tiba asili, anatokea pale Powerful Company Limited, na kubwa ambalo tunazungumza naye ni kwamba je, kila muwasho kwa mwanamke hasa sehemu za siri, je ni fungus?
Watanzania wanataka kusikia.
Kwa yeye mtaalamu atatusaidia hapa. Kumekuwa na tabia baadhi, sio wote, wakihisi miwasho basi wengine wanajua kuna vidawadawa, wenyewe tu wanakwenda kwenye maduka ya dawa wanajinunulia vidawa, hiyo itakuwa fungus. Hata ukikuta kwenye vikao ambavyo wanazungumza, jamani, hicho hiyo fungus unawashwa hiyo fungus, sasa katumie dawa fulani.
Kabisa yani.
Madaktari wa mtaani hao.
Au unaambiwa itakuwa UTI hiyo.
Ehe, ndio.
Mwenzangu, si nimetoka kutibu juzi tu jamani, mwenzangu sije kawa sugu.
Ulitumia dawa gani? Ulitumia dawa gani? Kanunue dawa fulani.
Asante.
Hajaenda kwa mtaalamu, hajafanyiwa vipimo, hajui nini ambacho kinamsumbua. Sasa Doreen Mfinanga atakusaidia leo. Sikiliza kwa makini. Kama utakuwa na swali lolote kuhusiana na ile ambalo tunazungumza, wewe tuandikie ujumbe mfupi wa maandishi kupitia namba 0683
0683 80 29 66.
80 29 66 na majibu yako yatapatikana hapa kutoka kwa mtaalamu wetu Doreen Mfinanga. Hata tunavyojua Jumatatu ni masuala ya afya.
Ya afya.
Doreen, karibu sana.
Asante dada Yusta,
Mambo yanasemaje?
Mungu anasaidia. Nafurahi sana mmenialika, nitashare na nyie ambacho nitaweza kushare.
Naam, karibu sana.
Yeah.
Asante.
Sasa kumekuwa na hilo ambalo tumelitanguliza kwamba je, kwanza kila muwasho ambao mwanamke anaupata kwenye maungio yake ni fungus?
Ndio, ndio. Hapana, kila mwasho sio fungus. Kuna maambukizi mengi sana yanatokea kwenye via vya uzazi vya mwanamke, na kama sasa hivi unaona kuna ugonjwa ambao unawasumbua sana wanawake wengi, kuanzia mabinti ambao wamevunja ungo kuanzia miaka ikishafika miaka 15 mpaka 28, unakuta mtu anakuja baadaye kutafuta mtoto anakosa.
Naam.
Lakini unakuta ni hivyo hivyo anavyosema dada Yusta, mtu unapata kimuwasho, unaenda pharmacy unanunua kidawa, unaweka zile za kuweka sijui ya kunywa, kimekata. Kuna ugonjwa unaitwa PID, Pelvic Inflammatory Disease. Ule ugonjwa ni accumulation ya infections, na wengi wanaamini PID labda ni ugonjwa wa zinaa. Hapana, ule sio ugonjwa wa zinaa, kwa sababu unakuwaga severe mpaka unaweza ukahisi ni ugonjwa wa zinaa. Unatokwa discharge za rangi, utapata shida ya kuumwa kiuno, tumbo la chini, harufu mbaya. Kama unatafuta mtoto hata pia inakuwa ni issue, mirija inaziba. Lakini unakuta ni mazoea hayo, Unaona kimuwasho, umemwambia shoga yako, au ile unaona aibu, kwa sababu pia wanawake wengi ni aibu.
Aibu.
Kuona aibu, anaona nikisema nawashwa
Nitaonekana mchafu.
Toka nimefanya zinaa au labda nitaonekana mzinzi pia.
nitaonekanaje? Lakini pia magonjwa kama haya watu hawayapati kwa njia ya kujamiana peke yake. Hapana. Kuna vyoo vya kushare.
Yeah.
Kuna maji ambayo yametuama, mfano maji ya kisima yana bakteria wengi sana.
Naam.
Maji wengine mali watu unakuta mpaka na viluilui na ndo umewekewa ndo ya kutawazia tena hayo shoga.
Mama. Shoga yangu.
Kuanika nguo za ndani, unaanika ndani, umeona? Unafua nguo za ndani labda na jamaa au sabuni ya unga, umefua zako, umemaliza, umeianika ndani. Zile sabuni pia unakuta haziko maalum kwa ajili ya kufulia chupi. Mfano sisi Powerful tuna sabuni maalum za kufulia nguo za ndani, mataulo, nguo za ndani, zile sabuni ni antibacterial.
Ya kufulia nguo za ndani. Okay.
Umeona? Kwa hiyo unakuta labda mmeshare mataulo au labda mmeenda nyumba za kulala wageni, yale mataulo umeshare, kushare makopo ya chooni pia anasababisha mwasho.
Sasa nyumba za familia mwenzangu.
Mwenzangu, utaepuka vipi kushia makopo ya chooni?
Au za kupanga.
Yaani za kupanga, yani walau hata unaweza kusema ya kupanga bibi ukajichagulia ukaenda kutafuta nyumba ya kupanga yenye msala wako peke yako.
Kila mtu ana kopo lake labda. Unajitegemea mwenyewe.
Familia tupo watu 20. Choo ndio hicho hicho kimoja. Ndoo moja, kopo moja. Ndio hilo hilo tu bibi, twaogea, twajitawazia.
Ni swali zuri umeniuliza. Unaweza mkaa hawana labda uwezo wa kununua makopo labda ya shilingi 1000 shilingi ngapi. Unaweza ukajitengenezea hata kakopo chako, makopo ya maji ukalikata kikawa kikopo chako cha kutumia mwenyewe.
Ukienda walibeba.
Tunajifunza hygiene kwa njia yoyote ile.
Ni kweli.
Naam.
Sio lazima uende Kariakoo ukanunue kopo la 2500 au la shilingi ngapi.
Ndio.
Kata kikopo chako kinakuwa cha kwako wewe mwenyewe, unakisafisha unakianika juani. Kwa sababu pia unavoacha lile kopo unalojisafishia kwenye maji kule kunakuwa na bacteria, microbes.
Unakuta lile kopo baadaye
Inakuwa na
Inateleza, ina
Linateleza.
utelezi.
utelezi.
Wewe unakuja baadaye unajisafishia. Unakuta ndo miwasho inaanzia pale.
Naam.
Na swala la nguo za ndani tuanike wapi? Maana tunasema tukimaliza kufua, zipate jua.
Nje. Anika nje juani. Anika nguo yako ya ndani juani. Ianike vizuri, ikauke na mionzi ya jua, maliza, ingiza ndani.
Ndio. Unajua kuna zile imani Doreen ambazo huwa tuko nazo. Sasa unaalika nje aichukue akakuroge ukose uzazi.
Unianike nguo yangu ya ndani nje.
Umeona sasa, na hiyo ndo imesababisha wanawake wengi sana unakuta ndo wana infections kuliko wanaume. Mwanaume akifua boxer yake anaanika nje.
Ndio tunazianika.
Majority of men.
Hana hata wasiwasi.
Aka.
Lakini sisi aibu ile, chupi yangu naanika ndani, chupi yangu naanika ndani, inakuletea infection. Kwa hiyo miosho inaanzia pale, unaona aibu na nini, baadaye ina result into PID. Unapata infection kubwa, inakuja inakusumbua, unatafuta mtoto, upati hata kwa sababu PID ina kero nyingi sana. Ina kero nyingi sana. Ikiwemo kuumwa mgongo, kuumwa kiuno, kuumwa tumbo chini ya kitovu, kichefuchefu, unaweza ukashangaa una homa au na nini.
Ndio.
Ukikutana na mwenzie kwenye tendo, maumivu ni makali na hawezi, na wengine wanafika mahali mpaka wanatoa uchafu wa damu.
Hauenjoy.
Mungu we.
Ikifika hatua hiyo sasa unakuta imeshafika stage mbaya.
Mbaya.
Kwa hiyo mimi ninachoshauri, sio kila muwasho unapokuanza au umeshafika mahali umeshawashwa sana, unaendelea tu ni fungus, ni fungus. Nenda hospitali, fanya vipimo, kipimo cha ultrasound, waangalie, upate majibu, uone, uweze kutibiwa.
Uweze kutibiwa.
Natamani kujua yani kwamba kwa hali unavyoizungumza, kwa sababu kwa mazingira ambayo umeyataja kwa asilimia kubwa ndio mazingira ambayo watu tunaishi huko. Yani kwamba utaratibu wa maisha yani ndio kama chanzo pia cha kupata hiyo miwasho ambayo inatupelekea kwenye maradhi mengine.
Yeah. Muwasho.
Ndio.
Wewe unakutana na wagonjwa wengi, hebu tuambie ukubwa wa hili tatizo upo kwa kiasi gani kwa sasa hivi?
Ndio. Kiukweli ni tatizo ambalo ni kubwa sana. Wanawake wengi sana linawasumbua. Mwingine anaweza kukwambia nina UTI inajirudia rudia, lakini sio UTI, tayari imeshakuwa PID. Umeona? Unaweza kuona unapata dalili kama za UTI lakini sio UTI tena, imeshatoka huko. Nina fungus dada inajirudia rudia. Labda natafuta mtoto muda mrefu, kila nikienda naambiwa sina tatizo lolote, nina fungus tu. Nafanya nini? Ukimwambia labda kafanya kipimo cha ultrasound, anakuta ana PID. Mirija imeshaziba, imejaa uchafu.
Umeona? Kwa pale sasa mnaanza tiba mpaka anakuja anafanikiwa.
Nishawahi kuisikia hiyo tiba ya kuzibua mirija. Nishawahi kuisikia.
Wanazibua mirija hospitali.
Imagine.
Ndio.
Na muwasho huu unazungumziwa, muwasho.
Yaani ile mama unajikuta
Yaani nakwambia hata hadharani.
Wewe afu so unawasha tu kujuujuu mpaka ndani, yani unasikia kabisa yani kwamba yani ni mbaya, na ukiendelea zaidi inaweza kusababisha vidonda.
Unasikia ndani. Yes. Ndio, wapo wanapata vidonda wengi tu.
Yani mtu anapata vidonda kwa sababu hiyo ya nani. Yeah.
Wapo wanapata vidonda wengi tu. Mpaka huku nje mtu unakuta amepauka, imepauka.
Yeah.
Mtu anakuambia ni joto.
kwenye maeneo yake.
Sio joto, ile ni fungus imetoka ndani mpaka
Umekuja
Bwana
imekuja nje,
nje.
Mpaka nasisimka jamani.
unapauka. Ngozi inaharibika, panakuwa yani pako sawa kabisa.
Unafikiri mbaya mbaya. Inafikia hatua hata kuvaa nguo za ndani kwa uwezi.
Ndio.
Sababu ya ile hali
Oh.
Unapata
hatari.
Uwezi.
maumivu ya.
Maumivu yanakuwa makali, ukivaa nguo ya ndani unaona kama unajiumiza, unajitonesha.
Na unavyozidi kufua zile nguo.
Maana sasa ina maana kama unapojikuna, unajua kwa jinsi tu kulivyo, unajua ni kulaini. Sasa ina maana kama unajikuna, ina maana unajichubua.
Sensitive sana.
Yeah.
Sasa ile michubuko ukiongeza na nguo ya ndani lile joto, aisee, lazima fukuto lake lazima upate michonyonto.
Yeah.
Ndio.
Sasa kuna msikilizaji mmoja hapa ameuliza swali. Amesema naomba kuuliza, chunusi juu ya uke kwa mwanamke sababu zake ni nini? Unakuta kinaota kama kijipu kwa ndani, kinavimba, ukiminya kinatoa uchafu, hivyo kinakuwa kimeisha. Baada ya muda kinarudi tena. Shida ni nini? Naomba ufafanuzi tafadhali. Maana ina maana hichi kama kipo pia nacho kinamuwasha.
Hizo ni ingrowns.
Ambayo kwa maana yake yani kwamba
Yaani kama nywele zinaotea kwa ndani ya ngozi. Kama ana tuseme kwa Kiswahili ana shave,
okay.
Oh, yeah, hivyo hivyo ashaelewa.
ana shave kwa kutumia labda zile viwembe au zile shaving machine, huwaga sana sana ndo zinasababisha ingrowns.
Naam.
Hizo vinyweleo vinaota ndani ya ngozi, then kinatengeneza, kwa sababu unajua chunusi pia ni bakteria, wanajitengeneza ndani ya ngozi, then baadaye wana pop juu, maana ukibinya inatoka weupe.
Okay. Naam.
Kwa hiyo unakuta pale panajitengeneza hiyo ingrown, then baadaye inakuwa kama kipele. Kwa hiyo kama anatumia njia ya kunyoa kwa sheva, abadilishe atumie njia nyingine.
Ambayo ni labda utamshauri atumie njia gani?
Oh.
Kuna shaving creams zipo ambazo hata sisi tunazo ambazo ni hebo za kupaka, then unafuta tu.
Okay.
Wengine wanafanya waxing hivyo.
Waxing haiumi sana hiyo.
Unataka nini sasa?
Huo nataka
Bora hiyo cream.
Unataka nini sasa?
Lakini waxing.
Cream ni painless, haina maumivu, haiwashi.
Umeona eh?
Kwa sababu ya kwetu ni pure herbal kabisa. Haikuumizi na ni suitable for that area.
Na inafanya kazi yake kweli kweli. Maana zingine
Inafanya kazi yake.
au propaganda.
unaambiwa shoga yangu, unaambiwa
Inafanya kazi yake.
Unashangaa mama umekaa lilikuwepo laini, lakini baada ya hapo mama limekaa kama vile limepigwa
inafanya kwa sababu we
Kazi mbaya.
shoti.
gugu maji.
Haya, sasa mama we, maana lile likikukaa, yani ndo kama umeingia kwenye maji afu limekukaba kwenye mguu, unaweza umaji ukaita mma.
Unalijua gugu maji wewe? We hatari. Hatari.
Haya. Sasa katika hili ambalo tumezungumzia kwenye hili la miwasho, maana mtu msaidie huyu mtu kwamba je, hiyo miwasho kwa mfano umezungumzia hilo swala la mwingine anawashwa anakuta mpaka panapauka, anakwambia joto, mwingine ndio hivyo mpaka vidonda vinamtoka.
Ndio.
Sasa pengine labda akiona je, kila yani ile akihisi tu kuwashwa, huyu mtu akimbilie kuwaona wataalamu au kwanza ajisikilizie sikilizie mpaka mwasho unoge ndo aende akawaone wataalamu.
Mbona mwasho unoge na
Unoge.
Maana anaweza kusema labda tu joto, labda nguo ya ndani haijakauka vizuri, labda mwingine katoka kupata haja kajisafisha sasa, maana wewe mwingine hatembei na kitu cha kujikausha.
wengine yeah. Yeah. Na he good.
Kujikausha.
Sasa ule unyevunyevu nao unamletea muwasho. Sasa muwasho tu labda kwa sababu labda sijajikausha maji.
Sio vizuri kulisubiria tatizo mpaka liwe kubwa.
Naam.
Ukianza tu kusikia tofauti, unajua maeneo yetu yako very sensitive. Ukianza tu kusikia tofauti, ni vyema ukaenda kumwona daktari, ukapima, ucheki kuna nini. Lakini tukiliongelea hilo swala kwa upana zaidi, maana sio kila mara, labda unaweza ukawa sehemu umewashwa na sio karibu na hospitali, au uko mahali umewasha, labda unasafiri, uko safarini, una nini.
Ndio.
Tukiongelea hygiene ya mwanamke kama hygiene ya mwanamke, kuna vitu vinaitwa coochie wash.
Ambayo kwa lugha
And
Mwenzangu.
rafiki
tuseme tutaiwekaje hii?
hebu
Feminine wash.
Yaani
Ile kujisafisha kwa kikike.
Kike.
ni sabuni ambazo zinatumika, yaani ni maalum kwa ajili ya kusafishia.
Hiyo ni sabuni sasa.
Umeelewa? Kwa nje maumbile ya mwanamke hutakiwi kuingiza chochote ndani.
Hapo sasa.
Sasa wale wanaochukua vidonge katika mwasho wajidumbukiza chubwi.
Hivyo
Vya
Hizo ni dawa.
ni kuna vitu maalum.
hospitali, hivyo ni vya hospitali.
Yaani naenda huko.
Unajua sasa hivi kuna watu unakuta wanajiunga, wanajipika,
Nakwambia.
Vitunguu saumu.
wanajiroast.
Oh.
Mbona kujirosti?
Unafikiri?
Mtu anaenda anachukua kitunguu saumu anaweka, sijui mgagani anaweka, sijui asali anaweka, sijui
Kitunguu maji pia nilisikia.
Ndiyo bibi.
maziwa mtindi anamiminia.
Ndio na mtindi nilisikiaga mwenzangu we.
Umeelewa eh? Kuna vitu maalum kwa ajili ya sehemu hiyo. Ndio maana hata pharmacy zipo dawa maalum kwa ajili hiyo.
Tukirudi Doreen, tutakaporejea.
Mbona shughuli pevu mwenzenu anatoa macho.
Msikilizaji, endelea kutusikiliza. We kama una swali, maoni, tuandikie kwenye nambari yetu ya ujumbe mfupi wa maandishi ambayo ni 0683802966. Tupo na mtaalamu wa tiba asili Doreen Mfinanga.
Mfinanga.
Jamani, maswali ni mengi yanaendelea kutiririka kwenye nambari yetu ya ujumbe mfupi wa maandishi, na kama ambavyo tumewaambia tupo na Doreen Mfinanga. Huyu ni mkurugenzi kutoka Powerful Company Limited, mtaalamu wa tiba asili. Kabla hatujaelekea kwenye majibu ya maswali ambayo yameulizwa na kile ambacho tulikuwa tunazungumza sasa hivi, unajua tangu mwanzo tunasema Powerful Company Limited, Powerful Company Limited, Powerful Company Limited, Powerful Company Limited. Msikilizaji anatamani kujua hii Powerful Company Limited ni kitu gani? Na huyu Doreen ni nani katika hiyo Powerful Company Limited? Wanafanya nini? Na hiki alichokizungumza swala la miwasho kina uhusianikaje na hiyo Powerful Company Limited? Karibu.
Asante dada Yusta. Powerful Company Limited ni kampuni ya inadili na tiba asili. Tunadili na product za asili. Sawa eh? Na mimi ndo daktari mwenyewe. Mimi ndio.
Wow.
Daktari mrembo.
Siku hizi madaktari warembo.
Umeona eh?
Mimi ni herbalist, nadili na tiba asili. Kwa hata product zetu ni za asili zote. Ndio. Tunaweka ingredients zetu ni za asili kabisa. Kuanzia product zetu za kutibu magonjwa mpaka za ngozi. Ndio, ndio.
Okay.
Tunazo product nyingi mbalimbali. Zipo nyingi sana.
Yeah, uwe huru, zitaje.
Yeah.
Tuna product za wanawake kama ambavyo tumeongelea za kutibu magonjwa mengi ikiwemo hizo fungus, miwasho. Tunasaidia mpaka kina mama ambao wanatafuta watoto.
Ndio.
Kweli.
Zipo, yes. Dawa zetu zinazibua mirija, zinatibu PID kabisa. Kama page yetu ya Instagram baadaye hapo mkimention watu
Unaweza ukahitaji sasa hivi akapita
Unaweza pia kuitaja.
Ni sawa tu, go ahead.
Tuna page ya Instagram ambayo inaitwa Powerful Vagina. Ni sio powerful ile ya power, ni Power.
Ya nani?
Power.
A F U
POWAFUL.
L.
Good.
Powerful.
Powerful underscore vagina.
Powerful
Na tuna peji nyingine inaitwa powerful underscore products.
product.
Ziko peji mbili. Kwa hiyo tunadili na dawa nyingi sana. Tuna dawa za pressure, tuna dawa za sukari, tuna dawa kwa ajili ya ngiri, tuna dawa kwa ajili ya kansa. Kama mtu ukiwahi kabisa ni stage 1, dawa zetu zinakusaidia kabisa.
Tafadhali.
Lakini kama umeshakaa muda mrefu imekusumbua, inasaidia zile cells za kansa haziendelei kukua.
Wow.
Kwa hiyo inakupa nafuu. Ndio, tuna product za ngozi, watu walioharibika ngozi na sio za
Walioharibika ngozi kwa ajili ya kutumia vipodozi vyenye
Products kali
Vipodozi
kemikali kali.
vipodozi
kujichubua yani.
vikali.
vikali, walioungua, wenye chunusi, wenye vipele. Tuna product hata za ngozi za watoto wenye pumu ya ngozi. Tuna mafuta ya mgando ya watoto.
Kuna pumu ya ngozi
He!
Ndio.
kwa watoto?
Na usiombe mama, inasumbua
Ndio.
Inasumbua sana.
hatari.
Inakuwaje? Mtoto anakuwa na nini kwenye ngozi?
He.
Anakuwa anababuka,
Anababuka mama.
Oh.
anababuka na kuna vipele vidogo vidogo kama mchele.
Oh, jamani.
Anapojikuna sasa vinakuwa kama vinajitengeneza, vinasambaa, vinajitengeneza kama punye kubwa katika lile eneo.
Vinakuwa
Alafu ile ngozi tena inapoteza kwanza ile nuru yake.
Basi.
Inakuwa kama rangi ya kijivu. Hapa ninamwambia
Basi. Unaambia
Kuna mzazi
msikilizaji
msikilizaji.
ambaye ana mtoto
ambaye hajui kama hiyo ni pumu ya ngozi, anaona tu.
Jamani.
Ila nasikia kusisimka.
Analilea lile. Sasa na ile tabia yake mama linasambaa.
Na ngozi inakuwa ngumu.
Ngozi inakuwa ngumu pale kwenye ile
Oh.
Kavu
iliyotokea pale mama. Ukikuna kama viungaunga vinatoka.
vinatoka.
Oh.
Hatari.
Basi kaelewa.
Ehe, tuendelee.
Ndio.
Oh.
Tuna product kwa ajili ya kufanya hygiene kama hapo tulivyoongea. Tuna sabuni za kufua chupi, yaani nguo za ndani
Na unajua kuna viterminology
Naam, naam.
tuseme in general.
ona Doreen, umesema mna product za kufanya hygiene, unajua hiyo hygiene tu mtihani. Yaani ni nini? Tupe Kiswahili chake.
Yaani kwa ajili ya usafi wa mwanamke, usafi wako wa ndani, hata mwanaume pia anaweza akatumia.
Oh.
Katumia.
Kwa hiyo Dada Rita, zipo product mfano za kufua nguo ya ndani.
Ndio.
Ipo sabuni maalum kwa ajili ya kufua nguo za ndani, ni antibacterial soap ipo. Tuna product pia kama huyo aliuliza swali kwamba anapata vipele kwa juu, tunayo product kwa ajili ya kunyolea tuseme kwa Kiswahili rahisi, unapaka tu then unafuta.
Yeah,
Yenyewe pia, yenyewe pia ni hebo kabisa na maalum kwa ajili ya hiyo sehemu, na haiwashi,
Dorini. Nimeipenda hiyo. Okay.
Naam.
haiumi wala haileti irritation ya aina yoyote. Nikisema irritation kwa Kiswahili tuseme yaani kama kunini ulisema kuchonyota.
Yeah.
Kuchonyota.
Mchonyoto yeah.
Haikuletei yaani ukishaweka baada ya dakika zako 10, 15 unafuta, nywele zimetoka, you are good to go.
Kweli.
Haina tena vipelepele baadaye.
Hamna. Tuna dawa kwa ajili ya watu wanaokoroma usiku.
Haiwezekani. Mzee, nitakusema mzee fikirie.
Zipo.
Utakumpelekea, wanatuma na mbali pia nje ya nchi.
Yaani umenikumbusha rafiki yangu alikuwa na mpenzi wake. Yaani yule mpenzi wake ilikuwa akija pale, mnajua kwamba leo yupo, hata kama kaingia usiku wa manane.
Mama yangu aibu jamani.
Umkoromo sasa.
Anakoroma mkoromo. Kwanza wewe kama umeshtuka hivi ghafla, unaweza kusema labda kuna dubwa shika limeingia ndani.
Haiwezekani.
Wallahi vile anako.
Na wanapendana wenyewe hatari.
Sasa utafanyaje bibi? Yeye anamke tena akamzoea mpaka ule mkoromo akilala naye usikii.
Ausikii.
Nyie hatari.
Sasa
Bidhaa gani nyingine? Kuna swali?
nataka nimuulize kwa sababu msikilizaji anatamani.
Okay, good.
Unajua East Africa Radio inasikika ulimwenguni kote.
Ndiyo.
Kuna wale wanaotusikiliza kupitia www.eastafricaradio.com, kuna wale wanaotusikiliza kwenye TuneIn, kuna wale wanaotusikiliza kwenye masafa yetu pia.
Ndiyo.
Lakini sasa kuna mtu hapa anasikiliza yuko na shida miongoni mwa zile ambazo umeziainisha.
Ndiyo.
Sasa anataka kujua hizi bidhaa za Powerful zinapatikana wapi, ama nyinyi ofisi zenu ziko maeneo gani katika taifa hili la Tanzania au
Good.
Ndiyo.
nje ya Tanzania?
Ndiyo. Sisi tupo Sinza, Dar es Salaam, Sinza
Naam.
Kumbe hapa Sinza tu.
Kumekucha.
Hata kwa mguu tu sisi tunafika.
Ndo head office ilipo,
Naam.
Okay.
lakini tuna mawakala mikoa 7. Ndiyo.
Twende kazi kwenye hiyo mikoa.
Tuna wakala Arusha, tuna wakala Iringa, tuna wakala Mwanza, tuna wakala Zanzibar,
Ndio. Ndio.
ndio. Tuna wakala Mbeya, na hapa Dar tuna wakala Tegeta yupo, tuna wakala pia Mbezi ya Kimara. Ndio.
Jamani Dodoma vipi jamani?
Makao makuu.
Dodoma pia tuna wakala.
Nataka kushangaa yani Dodoma kulikoni?
Dodoma yupo pia wakala tunaye.
Okay, tutaje nambari za simu mimi nafikiri.
Kwa hiyo sasa msikilizaji ambaye una matatizo yanayokuhusu mengi tu na pia unahitaji hizi bidhaa za Powerful Company Limited, unaweza kuwasiliana nao kupitia namba 0762
0762
0762 17
17 70
17 70
70
73.
73.
73.
Naomba nirejee tena 0762
Sawa. 0762
0762
17
17
17
70
70
70 73.
73.
73.
Wanapatikana Instagram kama Powerful. Sasa ile Powerful usiende kuandika hiyo Powerful unayojua wewe, andika powerful underscore product, alafu kuna nyingine powerful underscore
Poa.
Vagina.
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 Na hii vagina tuwatajie na spelling.
Sawa sawa, andika vagina, wewe andika vagina kwa Kiswahili, andika
V good vagina. Wauza vagina mtu anahaha. Anaitafuta vagina.
Anaandika J baada ya G.
yani andika vagina.
Yeah, vagina.
Vagina.
V A G I N A.
Yes, utaipata hapo vizuri tu. Sasa huyu, ili swali limetoka kwa Ruben. Yeye anauliza, yeye anasema kwamba mpenzi wake ana tatizo la kutoa harufu nzito sana katika maumbile yake. Anasema je, kwa product ambazo nyinyi mnazo anaweza akasaidika?
Anaweza akasaidika vizuri tu na atapona kabisa. Yeye atucheki, Nampa huduma.
Ehe.
Ndiyo.
Haya, sasa kuna huyu ameuliza, na mimi pia nishawahi kuona watu wenye tatizo kama la huyu, anaitwa Jila kutoka Arusha.
Sawa sawa.
Anasema yeye anakuuliza mtaalamu, atumie dawa gani kuondoa upele alionao kwenye kichwa nyuma ya kisogo?
Yeah.
Upele fulani hivi aliwahi kunyoa, baada ya hapo ndo ukatokea mpaka leo haujapona.
Jamani.
Na nishawahi kuwaona watu kadhaa wako na hiyo
Yeah, ni
Wanaume wengi sana
shida, na
kweli.
wanateseka.
inaanza hivyo hasa wanaume, na inaanza kidogo, vipele vidogo vidogo, lakini kwa kadri
Na hasa wanaume. Yeah, very bad.
Baadaye sasa inaleta tafrani.
siku zinavyozidi kwenda inakuwa kubwa. Je, hii shida nyie nayo mnaishughulikia?
Ndio tunaishughulikia, tuna mafuta kwa ajili ya nywele, lakini kwa ushauri zaidi ajitahidi amwone daktari wa ngozi.
Naam.
Aende hospitali yote kubwa akamwone daktari wa ngozi, maana
Okay.
Sawa sawa.
pia sio kila ugonjwa wa ngozi ni hicho tunachokifikiria, labda unaweza ni kipele au ni nini, inaweza akawa ni kitu kingine. Kwa akafanyiwe vipimo, amwambie exactly ni kitu gani ambacho kinamsumbua.
Okay.
Watu wanauliza, wanasema yani tu kwa jinsi wanavyokusikia dokta. Wanasema mbona kama hizo bidhaa zitakuwa bei ghali sana.
Shoga yangu hivi ulijuaje?
Alafu pia wakaongeza swali lingine, hizo shaving cream hazina madhara? Kwa sababu sehemu ambayo mtu anakwenda kupaka, ukiachana na kwenye
Hapana.
Sensitive.
makwapa, huko kwingine tunajua kunahitajika mambo mengi.
Sehemu nyeti sana.
Dunia ili iendelee ni hayo maeneo. Sasa wanauliza, je,
Mbona?
Ustawi wa jamii
hakuna madhara?
Ni swali zuri. Shaving cream yetu haina madhara kabisa. Kama nilivyosema hapo awali, imetengenezwa maalum kwa ajili ya hilo eneo. Na hata ukiinunua kwenye nje ya maelezo imeandikwa suitable for bikini area.
Oh.
Na ingredients zake ni pamoja na aloe vera, vitamin E oil pamoja na shea. Kwa hiyo yani hazina madhara kabisa.
Naam.
Na product zetu sisi sio ghali. Sio ghali kabisa.
Tunazimudu
Kila mtu
Mnazimudu.
kutokana na hali halisi
Na
ya
ya nchi, ya uchumi wa
product ni nzuri
Mtanzania.
nchi ilivyo.
kiasi kwamba hata ukitoa pesa yako hautajuta.
Jutia.
unapata
Okay, sawa.
Yaani hii sisemi kwa sababu ni mimi ni mhusika, ila wao wenyewe wakiingia kwenye page watajionea, au kama wana wenzao waliotumia, kwa
matokeo. Naam.
Watapata ushuhuda.
sababu hata pia hii Powerful Product imekuwa kwa sababu ya recommendations.
Wow.
Mtu anatumia na anamwambia mwenzake mcheki huyu, mcheki huyu, mcheki huyu kwa staili hiyo. Ndio.
Turudie nambari za simu nini shoga yangu?
Jamani kabisa, na hilo ndio tukwambie tu kwamba Our Powerful Company Limited makao makuu yapo Dar es Salaam, ila kuna matawi katika mikoa takriban 7, na alitaja kuna Arusha, kuna Mwanza, kuna Iringa, kuna Zanzibar, kuna Dodoma, mwingine wapi?
Kuna Dodoma
Mbeya.
Kuna Mbeya.
Na hapa Dar es Salaam kuna matawi mawili, ikiwemo Tegeta na wapi
na
Mbezi
Mbezi.
Mbezi ya
Kimara.
Mbezi ya
Kimara.
Lakini pia hata nyinyi ambao mpo sehemu nyingine, si delivery mnafanya?
Kimara. Yeah.
Tunatuma mikoani kila siku.
Kwa hiyo kama upo mbali ya maeneo hayo pia mzigo utakufikia.
Tutaje nambari za simu.
Kama unahitaji na una shida yoyote, wasiliana na Powerful Company Limited kupitia namba 0762
0762
0762
17
17
17
70
70
70 73
73, 0762
73 0762
0762
17
17
17
70
70
70 73.
73.
73.
Sasa mi kwa jinsi nilivyosoma huu ujumbe, nadhani huyu dada anatakiwa awasiliane na wewe ili umsaidie shida yake.
Ndio.
Anasema, samahani dada, mimi nawashwa sana ukeni na mara nyingi ninatokwa na uchafu unaonuka, na akikutana na mume wake faraga, na yule mume wake anapofika mshindo tena hasa ndani yake anawashwa zaidi
Ndio.
Maskini.
na anakwenda haja ndogo mara kwa mara na kwa muda mrefu. Anasema nimetumia dawa sana na kuchoma sindano lakini bado,
Wapi?
Ndio.
naomba mnisaidie.
Haina shida, huyo tumpe tu namba then atanicheki, tutamsaidia.
Lakini kwako litaondoka hii shida, maana kazunguka sana.
Hilo tatizo ni dogo sana.
Wow, nimependa hiyo.
Sana.
Yaani hapo naona ushapokea, kashapona.
Jamani dada, nikwambie tu kwamba hilo tatizo ni dogo sana kwa mujibu wa mtaalam dokta huyu.
Doreen Mfinanga.
Wewe unachotakiwa kufanya ni kumpigia kupitia namba 0762
0762
0762 17
17 71.
17 7 70.
7.
We anza tena,
Naanza upya
Anza upya.
tuko macho, hatujalala, so usiku saizi.
mwenzangu, 62
0762
0762
17
17
17
70
70
70 73.
73.
73.
Narejea mara ya mwisho 0762
Ehe.
0762
0762
17
17
17
70
70
70 73.
73. Kwa kumalizia kwa sekunde 30, neno lako kwa msikilizaji kuhusiana na Powerful Product na changamoto hizi za maradhi.
73.
Sekunde 30.
Kwa kumalizia, Powerful Products ni products ambazo ni za asili, na kama tunavyojua dunia sasa hivi inabadilika. Vitu vya asili ndo vizuri zaidi vya kutumia kwenye miili yetu, kwenye ngozi, kwenye kujitibu.
Ndio.
Kwa hiyo wakaribie sana, sio kilinge kama kile wakijua ni kilinge kweli kweli kinanuka au kina nini.
Naam, naam.
Ndio, kwamba nakutana na matunguli.
Ni duka la herbal safi,
Wow, safi.
Sawa sawa.
liko vizuri, hata akija na mwenza wake wanakuwa comfortable.
Wow.
Safi.
Yani wakaribie sana.
Jamani, mnasubiri nini kuwatafuta Powerful Company Limited? Una tatizo lolote? Maswali ni mengi huku kwenye SMS, lakini ili maswali yako yajibiwe, wewe mpigie Dr.
Tuta Yeah.
Dorin Mfinanga kupitia namba 0762
0762
0762
17
17
17
70
70
70
73.
73.
73.
Atakusaidia kulingana na tatizo ulilonalo.
Nafikiri tungewakumbusha kidogo na page yao ya Instagram, eh?
Sisi tukushukuru sana.
Ehe, Powerful Products ya POWAFUL_products. Alafu page nyingine ni Powerful ya underscore vagina. Hiyo vagina amesema Yusa ni vagina. Unaandika vagina unakuwa umewapata.
Dr. Dorin Mfinanga, asante sana kwa kuwa nawe na tunaamini utakwenda kuwa suluhisho kwa watu wenye matatizo mbalimbali.
Ndio, asante.